Baada ya serikali kupitia kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuzindua usajili wa nambari mpya za magari mwishoni mwa mwezi jana, wakili mmoja kutoka Nakuru hakubaliani na utaratibu uliofuatwa katika uzinduzi wa nambari hizo mpya.
This implementation is of the Traffic Registration of Plate Rules 2016. And in implementing this decision, more so for the motor vehicles which are already registered, it means that the law then applies retrospectively. Then secondly, there was no public participation in issuing this directive. So that is why we have gone to court.
Wenye magari watahitajika kulipa shilingi 3,000 kupata nambari hizo mpya ambazo serikali inasema zitasaidia kuimarisha usalama. Wakili huyo anasema umma haukuhusishwa katika utaratibu na uzinduzi na ni gharama kubwa kwa wenye magari.
Basically, the remedies we shall be seeking are judicial review remedies, that is certiorari and prohibition, to quash this decision because it is irrational, it has no backing in law.